Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa PMTV? Asante kwa kuwa nasi na nikukaribishe tuweze kupiga story wakati huu, na story ambayo nimeamua kukusogezea ni kutoka mitaa ya Msimbazi pamoja na mitaa ya Twiga na Jangwani. Mlinda mlango mpya wa klabu ya Simba Musa Kamara ameweza kutoa neno na amesema miongoni mwa vitu ambavyo anataka kuvifanya msimu huu ni kuweza kuonyesha uwezo mbele ya Diarra, miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa na kiwango bora haswa katika kikosi cha Yanga. Kamara anza na Diarra pamoja na Matampi. Kipa mpya wa Simba Musa Kamara ameweka wazi malengo yake msimu huu na kutangaza vita dhidi ya Djigui Diarra wa Yanga na Ley Matampi wa Coastal Union. Kamara ambaye ametua Simba msimu huu akitokea Horoya Athletic Club ya Guinea ndiye kipa aliyedaka mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Tabora United akitoka bila ya kuruhusu nyavu kutikiswa, ikiwa ina maana tayari ana clean sheet ya kwanza. Nyota huyo ameweka rekodi ya kuchukua tuzo ya kipa bora mara mbili kwenye ligi ya Guinea akiwa na Horoya, akisaidia timu hiyo kuchukua mataji manne ya ligi ya FA, matatu na Super Cup mawili. Uwepo wa Kamara akiwa kipa namba moja kwa sasa unamaanisha kuwa timu tatu kubwa ndani ya ligi, Simba, Yanga na Azam, zina makipa namba moja kutoka nje ya nchi kama ilivyokuwa msimu uliopita. Akizungumza na miongoni mwa gazeti moja hapa nchini, Kamara ambaye anatajwa kuwa mmoja wa makipa wa kisasa kutokana na uwezo wake wa juu wa kutumia miguu, alisema msimu huu anataka kuwa ndani ya makipa watatu bora kwenye ligi ya Tanzania kwa kuwa anaamini kuhusu uwezo wake. Aidha, alieleza anatambua kwenye ligi kuna makipa wengi bora akiwemo Diarra ambaye anamjua tangu akiwa kwao Guinea, huku Matampi akimjua kwa mbali, na ili awe bora ni lazima apambane na wazoefu hao kwenye ligi. Diarra, Matampi wote ni makipa wazuri, lakini nataka kuwa mwanzo mzuri ndani ya kikosi cha Simba na kuwa miongoni mwa makipa watakaokuwa wakiongoza kwenye chati ligi kuu bara. Malengo yangu haya yanatokana na ubora wa kikosi chetu, licha ya kwamba ni kipya, lakini naamini kadiri tunavyoendelea kuzoeana tutakuwa na timu nzuri huko mbele, alisema Musa Kamara, nyota mpya wa kikosi cha Simba, lakini pia ni miongoni mwa walinda milango ambao kipindi Simba anashinda zile goli 7 Benjamin Mkapa hakuwepo. Ili niliweke wazi, alidaka mchezo wa kwanza wa kule Guinea ambapo mnyama alipoteza kwa goli 1-0. Comment yako ni ipi? Unamwona Musa Kamara akiwa miongoni mwa walinda milango bora msimu huu na huenda, I don't know, mimi sijui, akawa golikipa bora msimu huu kwa sababu tayari ana clean sheet moja kwenye ligi dhidi ya Tabora United. Ni swala la kusubiri. Ni jambo jema kuona kama mlinda mlango mwenyewe ana malengo ya kufanya mazuri zaidi msimu huu ukiwa ni msimu wake wa kwanza kwenye ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania bara. Hii ni sauti ya mamlaka, Muhsin Kimonje, nimepewa nguvu na PMBet, miongoni mwa kampuni bora kabisa ya kubashiri. Endelea kubashiri kwa kuandika pmbet.co.tz ili uwe miongoni mwa wale ambao wanaendelea kujishindia magari, lakini pia pamoja na pesa taslimu. Hatuja kusahau mwenye kiswaswadu mwenzangu na mimi, nyota 149 nyota 23 alama ya leli ndio kodi ambao unaweza ukabonyeza ukajiunga na familia ya mabingwa ya PMBet. Au wote next time.